Hello guys, welcome back to B's Magic Kitchen. Na leo tutakuwa na upishi wa mkate, na huu nitautengeneza mkate kwa ajili ya burger. Kwa hiyo mahitaji yetu ndo kama haya. Kuna unga ngano ambao mimi natumia aina mbili tofauti, natumia mweupe na wa brown, na maziwa ya unga, kuna hamira hapa na chumvi robo kijiko, kuna bata na kuna yai moja na maziwa ya maji. Humu ndani nimeweka asali, ila unaweza ukatumia sukari pia. Badala ya maziwa ya maji unaweza ukatumia maji. Na hapa pia sio lazima utumie maziwa ya unga, unaweza ukatengeneza mkate bila maziwa ya unga. Na sehemu ya bata pia unaweza ukatumia mafuta ya kawaida ya kupikia chakula. Kwa hiyo tuanze. Nitaanza kwanza kwa kuchanganya viungo hivi vikavu, alafu ndio tutakuja vya maji. Haya, nitaanza kwa kuweka vile vitu vyetu vikavu. Naweka maziwa ya unga, nitachanganya, na nitaweka chumvi na hamira vyote kwa pamoja, na wenyewe pia nitachanganya. Nikisharidhika na jinsi nilivyochanganya, naweka hapa kama katobo katikati hapa, alafu nitachukua bata nitaweka, sio yote, na yenyewe pia nitabakiza kiasi, inatosha hata hivyo, kwa sababu ni ya kuweka kwenye lile frampeni la kunani, lile bakuli la kubekia mkate. Alafu nitamimina yai na lenyewe pia nitabakiza kidogo kama hivi linatosha. Alafu nitaweka maziwa kidogo kidogo. Nitachanganya kwanza huu, kwa naongeza
Hayo mashanga yote ya kiunoni, mama ni hatari,
hapa. Sasa nitaanza kukanda kwa mkono. Kwa hiyo nitakanda mpaka uchanganyike vizuri, uwe mlaini, uwe tayari kabisa.
na usiombe akaliwa na mikinangananga, njochoni nipe viasali tena usiombe kinoge.
Nimeukanda sasa unga kwa dakika 10, umekuwa hivi mlaini, umekandika vizuri. Unga wa brown hauwi sana kama unga ule mweupe, lakini huu uko tayari. Sitauwekea mafuta kwa sababu niliweka bata ya kutosha. Nitaufunika, nitauachia kama saa nzima uumuke, alafu nitakuja kuonyesha ukishaumuka. Nitaufunika sasa hivi, alafu nitakuja kuonyesha ukiwa umeshaumuka.
Kanga moko shepu kama joketi, panda juu kama roketi, show me love dance
Unga wetu ndio huu. Baada ya saa nzima umeumuka vya kutosha yani. Oh. Sasa hapa kilichopo itabidi ni ukate madonge sawa sawa. Hapa nina hili ambayo nitatumia kwa ajili ya kubeki mkate, Nimesha nani grease na butter.
Ama shoketi, fundi wa manyanga chozi, mama unanipa naoza, mapema ila unanchonyoza nyoza. Kokoko, unanikolea, moyo na unani, babe, mapenzi ni you and me.
Kwa hiyo hapa nitakachofanya nitakuwa naikusanya yani katikati kama hivi, alafu nabinya chini, nafanya hivi hivi, nazungusha, natafuta upana kiasi, huku unakuwa unaendelea huku na limoldi nani donge lako ili lisitoke vibaya. Unaweza ukaliacha hivi au unaweza ukaendelea kulibinya hivi ili lizidi kuwa pana, we mwenyewe unavyopenda. Mimi nadhani hapa inatosha. Alafu naweka kwenye hiki chombo changu cha kubeki. Naendelea kufanya haya yaliyobaki, alafu nitakuja kuyaonyesha nikiwa nishamaliza yote manne. Hapa nishamaliza tengeneza, nimepata mikate minne. Nitaifunika kwa dakika 15 iendelee kuumuka tena kidogo, au hata dakika 20 iumuke. Wakati huo nimeshawasha oven, nimeweka 175 Celsius, alafu inaendelea kupata moto. Kwa hiyo wakati huu imeumuka, na kule kwenye oven langu kutakuwa kumeshapata moto wa kutosha. Kwa hiyo itakuwa nimebaki kuidumbukiza tu kwenye oven. Kwa hiyo naifunika, alafu nitakuja kuonyesha wakati imeshaumuka baada ya dakika 15. Haya, mikate yetu mnaona ilivyoumuka, imeumuka sana. Na hapa bado ikiingia kwenye oven itaumuka tena zaidi. Kwa hiyo sasa hivi nitaifunua. Hapa nina lile yai nililolibakisha mara kwanza wakati nakanda unga, nikaongeza na maziwa. Lakini unaweza kuweka maji badala ya maziwa, egg wash. Alafu unajua mkate wa burger ukamiliki bila hizi sesame seeds, ufuta. Au kwa hiyo hapa nitapaka hili yai juu kama hivi kwenye mikate yote, alafu nitaweka ufuta juu. Na nitafanya yote hivyo hivyo kama nilivyofanya huu, alafu nitakuja kuwaonyesha. Haya, mikate yetu sasa iko tayari kuingia kwenye oven. Kama nilivyokuwa nimewaambia, nimeshaliwasha kwa moto wa 175 Celsius. Kwa hiyo naingiza hii kwa dakika 15 mpaka 20 au mpaka mikate itakapokuwa tayari ishapata ile rangi nzuri ya brown. Kwa hiyo nitakuja tena kuwaonyesha hapa baada ya mikate ikiwa imeshaiva. Mikate yetu ndio hii, nimeitoa sasa hivi kwenye oven, bado ya moto. Imeiva vizuri. Hii rangi imekolea sana kwa sababu unga pia kuwa wa brown. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitapaka bata kidogo juu, kidogo tu, kuweka mng'ao mzuri. Ikiwa bado ya moto inakuwa ni rahisi kupaka. Alafu nitaiacha ipoe kidogo kama dakika 10, alafu nitakuja kuonyesha baada ya hapo nikiwa naitoa sasa, nikiwa nimeshaitoa kwenye hili dude langu la kubekia hili, nitakuja kuwaonyesha.
Hii hapa imesha poa poa. Naweza tukaangalia, ikachukua, tukakata huu. Unaona unavyokatika? Umeiva vizuri. Unakatika, ni mlaini. Unaona? Mlaini. Yaani kama pamba. Umeiva vizuri kabisa. Hivi ndo mimi ninavyotengeneza mikate yangu ya burger. Inaweza ikawa shape zake hazifanani, hazilingani, lakini ndio hivi ninavyotengeneza mkate wangu wa burger. Unakuwa mlaini, imeiva vizuri. Hivyo karibuni na nyie mjaribu. Asanteni kwa kuangalia video zangu, asanteni kwa kuangalia hata hii pia, na nyie mnaweza mkajaribu kapenda. Naomba msahau comment, share, like, subscribe, hilo ndo la muhimu, na kubonyeza kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kila ninapo upload video zangu kuziona. Okay, bye.
Koko, unanikolea moyo unani.
Yule boy country wize.
Give it all to me.